Naitwa Elias Lunenti Ruungwa, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari, leo tulikuwa na zoezi la kutembea mradi huu, mradi wa soko la Afrika Mashariki, soko la kisasa kabisa ambalo limejengwa hapa, linaendelea kujengwa hapa katika manispaa ya Ubungo, wilaya ya Ubungo. Nadhani mumeona wenyewe, tumetembelea maeneo mbalimbali, mumeona jinsi ambavyo mradi huu unaendelea vizuri. Mradi huu ni mradi ambao unajengwa na wenzetu wa China ambao wameingia mkataba na manispaa ya Ubungo, ambapo tunatarajia kwamba kama ambavyo mmemsikia na kama ambavyo mmeona, tunatarajia kufikia mwezi Juni mwaka kesho hii project itakuwa imeanza kutumika. Mradi huu ni mkubwa kama ambavyo umesikia, ni mkubwa na utakuwa ni mradi ambao ni mkubwa katika nchi zote za Afrika Mashariki. Ni mradi ambao utakusanya wafanyabiashara kutoka katika mikoa yote ya Tanzania na katika nchi zote zinazozunguka Afrika Mashariki na maeneo mengine katika dunia yetu hii. Hapa kutakuwa na biashara mbalimbali. Pale alikuwa anatuambia kuhusu ile basement ya pale chini kwamba itatumika kwa ajili ya mabenki. Kuna mabenki pamoja ambayo project inaendelea ambayo tayari ameshachukua nafasi. Nimeambia NMB wameshawahi nafasi hapa, lakini bado kuna nafasi ambazo zipo kwa ajili ya benki zingine na taasisi nyingine za kifedha pia bado maeneo hapa yanapatikana. Kwa hivyo ni mradi mzuri ambao utawezesha Watanzania hususan wafanyabiashara wakubwa na wadogo katika mkoa wa Dar es Salaam na hususan Ubungo, utawezesha kupata fursa kubwa ya kibiashara katika manispaa hii ya Ubungo. Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo ni maarufu sana, ambalo mabasi yaendao katika mikoa ya Tanzania bara yalikuwa na paki. Nafikiri wote mnafahamu, wale waliokuwepo kipindi hicho wanafahamu. Lakini sasa ndo tumeweka huu mradi. Hapa kutakuwa na maduka ya jumla, kutakuwa na maduka ya rejareja, kutakuwa na stores mbalimbali zitakuwepo hapa, kutakuwepo na biashara za kila namna hapa. Kama ambavyo tumesema kwamba ni soko la kimataifa, kutakuwa na biashara za kila namna hapa. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa manispaa nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kutoka mikoa yote. Sisi hatubagui, huu mradi hatubagui. Wananchi wote, wafanyabiashara wote kutoka mikoa yote ya Tanzania wanakaribishwa hapa. Hapa kuna maduka zaidi, yatakuwepo maduka zaidi ya 2000 ambayo yatakuwepo hapa. Kwa hivyo ukiwahi utapata fursa ya kuweza kufaidika na fursa hii ambayo iko hapa katika manispaa ya Ubungo. Nashukuru sana, swali zuri sana. Nimesema hapa tutakuwa na maduka mbalimbali. Haya maduka ni kwa ajili ya biashara na biashara yenyewe ndio uwekezaji wenyewe ambao nimeusema kwamba watu wanakaribishwa waje kuwekeza. Maduka yale yatatumika kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya biashara. Kila mmoja na kipato chake. Kutakuwa na maduka ambayo unaweza makubwa yale kwa ajili ya biashara za jumla, na kutakuwa na maduka ya kawaida kwa ajili ya biashara za rejareja. Kwa hiyo watu wa design zote, wafanyabiashara wa saizi kubwa, saizi za kati na wale wadogo wadogo, wote watapata fursa za kufanya biashara katika hili eneo. Utaratibu wa kupata maduka hapa, ndugu zangu wa Tanzania, ni mwepesi sana. Ni swala la kuja hapa kwenye ofisi za wenzetu hapa, na ofisi zenyewe ziko hapa hapa Ubungo. Unaleta maombi hapa, unaingia mkataba, unapata eneo lako la kufanyia kazi. Niliposema maduka yenyewe yanazidiana size, yako tofauti kwa size na yako tofauti kwa matumizi. Kwa mfano, mtu ambaye amechukua eneo kubwa kwa ajili ya kuweka benki, huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye Amechukua chumba chake kwa ajili ya kuuza biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo bei ya chumba hili eneo itategemeana na ukubwa wa hicho chumba na biashara ambayo unaenda kuifanya. Kwa hiyo hapa siwezi nikataja moja kwa moja kwamba bei ni hivi, hapana. Mradi mzima wa hapa ni dola milioni 118. Dola milioni 118. Is it? Ndizo ambazo zitawekezwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni fedha kubwa na project ni kubwa kama ambavyo umeiona. Sasa hivi hii project imefika 70%. Tunatarajia kwenye mwezi wa 12, miezi miwili ijayo, kazi zote za kujenga kwa maana structure zitakuwa zimekamilika. Mambo ya finishing, rangi na nini, kila kitu tunatarajia kabla ya mwezi wa 6 mwaka kesho 2024 ziwe zimekamilika. Kwa hiyo maana ukija hapa mwezi wa 6 mwaka kesho utakuta hapa pameshabadilika kabisa. Na ndugu zangu wa Tanzania, uzuri wa hili eneo pamoja na mazuri mengi ambalo hili eneo linayo, lakini mojawapo ni urahisi wa usafiri. Kama ambavyo umeona huu mradi uko karibu na barabara za mabasi yaendao kwa kasi pande zote kuna huo usafiri. Kwa hiyo itakuwa rahisi watu kuweza kuaccess, watu kuweza kufika kwenye hii project. Kwa hiyo shughuli issue ya usafiri hapa kwa huu mradi zitakuwa zisumbui kabisa. Na bahati nzuri sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi serikali inajiandaa kwa ajili ya kuanza project ya haya mabasi yaendao kwa kasi BRT awamu ya phase 4, awamu ya 4 ambayo itaanzia hapa hapa Ubungo kwenda mpaka Mwenge. Kwa hiyo hata ile eneo hii barabara ambayo ilikuwa imebaki huu upande na yenyewe hivi karibuni itakuwa tayari imewekewa barabara nzuri kwa ajili ya kupita mabasi yaendao kwa kasi. Kwa hiyo maanake usafiri hili eneo utakuwa ni mzuri, kwa hiyo itakuwa ni eneo ambalo litakuwa linafikika bila shida yoyote.